Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni wasaliti wa jamii yetu. Umeshikana na Wameru hapa, umesaliti sisi. Huyu mjumbe hapa anaitwa Taitumu ni mtu bure. Huyu mtu mjumbe anaitwa Taitumu anashughulikia tumbo yake. Kazi yake ni kupula pesa kwa Kasongo. Watu wakiumia hapa hawezi ongea. Serikali ilitoa pesa ya kurudisha ng'ombe, ukapatiwa ng'ombe 800, ukuja urudishie hawa hizo ng'ombe ukauza, hizo ng'ombe utarudisha, hizo ng'ombe utarudisha wewe. Tulikubaliana nawe hapa, mimi nilikuleta hapa, ukaahidi watu ya Igembe ya kwamba utainua, utaimarisha biashara ya miraa. Ukafika pale ukatogeuka, hiyo biashara ni yako sasa, mkiwa na Aden Duale mnaumiza wakulima wa miraa. Harambee! Nataka I put you on notice. Tukichukua serikali mwaka ujao, wewe na watoto wako na Duale tutaondoa nyinyi kwa biashara ya miraa, turudishie watu ya Meru waendelee na biashara yao. Harambee! Harambee! Haya, harambee! Harambee! Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni moja. Tulikuchagua ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe. Hapa Igembe North, watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa. Ng'ombe 12,000 zimeibiwa. Mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa. Watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Wewe unasema unaweka usalama Kenya. Hii waziri yako ya goons kuliko akuje hapa ang'ang'ane na majangili, kazi yake ni kufanya siasa kwa mikutano. Kwa sababu ya hiyo Kasongo, kwa kushindwa kulinda watu ya Igembe, wanauawa kama kuku, lazima uende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tulikuchagua, ukachukua Biblia, ukaapa ya kwamba utalinda mali na utalinda maisha. Kama kuna watu wameumia kwa serikali yako, ni watu ya Igembe North. Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza, ati unasema ati unaweza pewa kura hapa na watu ya Igembe North. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umegusa live wire. Ile damu imemwagika hapa Igembe North ndio itapeleka wewe nyumbani. Umemwaga damu ya Waigembe, ng'ombe zao zimeibiwa, wamama wameuawa, wazee wameuawa, kila mtu hapa anakaa na uoga, na unajifanya ati wewe ni president ya Kenya. Wewe ni president ya saa ngapi? Akwende. Sema akwende. Akwende. Hapa Meru, hapa Igembe, hapa Mlima Kenya, kiongozi wa jamii Riggy G mwenyewe ametangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasi ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia, sauti kubwa. Harambee! Wasaliti wote, kasia ya siasa, takataka ya siasa. Mheshimiwa Kali, Kairemia, Kathuri Murungi, Governor Bonoko, Kasongo, Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi kuna mtu anatumiwa na Ruto anaitwa Roko, mtu kichwa kubwa lakini hakuna akili, ati agawanye mlima, ati Wameru na Waembu na Wakikuyu wawachane. Sisi nasema mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Wacha nione wale nasema mlima ni moja, mlima, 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 mlima.
Pia huyu Kasongo amesaliti sisi kama jamii, amedharau Wameru, amedharau watu ya Mlima Kenya. Jana ametuma Duale, anasema ati watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Ni matusi, matusi. Wewe Kasongo, bwana unatuma Duale kutukana watu ya Mlima Kenya, ati unasema sisi ni mafisi. Mimi nakwambia Kasongo, nikiwa hapa Igembe, nikiwa kiongozi ya Mlima Kenya, nikutangazie, umetuita mafisi, tumekubali. Umetuita mafisi, tumekubali. Wewe ujue mafisi ya Igembe wataamuka asubuhi mapema mwaka ujao, wakule wewe, wakutafune na wakumeze, uende nyumbani. Harambee! Kasongo ameshindwa kulinda watu wa Igembe, wanauawa kama kuku, ng'ombe zao zinaibiwa. Mpaka wa leo watu 140 wameuawa, ng'ombe zaidi ya 12,000 zimeenda, mbuzi na kondoo 500,000 zimeenda, Wameru wanauawa kama kuku. Wewe Kasongo, hatuna biashara na wewe tukiwa watu ya Igembe kwa sababu umetusaliti.
Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Bas, kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Nisikize ground. Nifanye kazi yangu hapa Lare, Igembe North. Munasemaje? Munasemaje? Lare munasemaje? Watu ya Igembe North munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Adui ya Meru! Mtu ya Singapore! Mtu ya Goons! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameleta wizi ya ng'ombe? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani adui ya Wameru? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Lare oye! Watu ya Lare nimekuja.
Huyu Kasongo ametuzoea. Ya kwanza ametuma vikaragosi vyake kuja kutugawanya. Wanataka tuamini kwamba kama kondoo kwamba tutaliwa na simba, lakini tutakuja kuchinjwa na mchungaji. Ametuma akina Ruku kutugawanya. Miraa yetu hapa ameungana na Wakiritimba kunyanyasa Wameru. Na tunajua ya kwamba miraa ni halali, imethibitishwa katika sheria ya Kenya. Ya pili, niseme ya kwamba hivyo wanasema Murkomen ati mtakuja kushika Gachagua, Riggy G, ndio mtajua hamjui. Sisi tutamlinda, ndio kiongozi wetu, ama sio?
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one term.
Kasongo one time, one time, ataenda one time, one time. Every leader must know, one time. Power comes and goes, one time. Adui wa Gen Z, one time. Wewe Kasongo, one time. Sema ukweli, one time. Wewe muuaji, one time. Wewe ni mwizi, one time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time.
Lare oye! Lare obalare kandi kuburomba na winijia bunene sana ura baumira no nikenda nende tumba ucokie heshima ria Meru nyombasi no woye materesi no woye ndege, lakini kura kinyare tambi tubere owe Kasongo nondo wako saliti mpangilioni katika ya Kenya na Kenya iweze pia kujua Meru position. Bwampa kura yu bwampa kura ngabana abo aelete Mithika na Mbonoko no mbogaria Meru, na wewe pia tuweze kuita wale wengine.
Umeona my party leader hapa, His Excellency Rigathi Gachagua. Kia na hii barabara yetu tutafurahia sana. 2027 antu betu bongwate.
Gatotakinya kuburitira nkobia antu betu kwa heshima kubwa kwa sababu ya kutukaribisha. Anda bae kowe nkoburomba ngwataniro na antu baria bonthe nation ya haki na usawa tungane twinthe amwe ura wacinda tumune rukiri baina muntu uroga yalaga polio bonthe baane araura Mithika aende asiende ate kumeimocia.
Tutakuwa na free and fair nomination ya kutoa kiongozi mumo. Sasa wale wote.
Tubwankure bwampere 2022 kura 3,000. Antu betu kinya ndosindwa. Indende abara bangi bo ba Misiri bo bacoki Misiri. Bacoki antu betu Misiri.